Kutoka katika meza ya neno tutasikia katika somo la kwanza, Waisraeli wako safarini wakitoka Misri kuelekea katika nchi ya ahadi, lakini kwa ajili ya hila za Herode, hila za Farao, anawatafuta, anawafuata ili aweze kuwaangamiza. Hataki waondoke kule Misri, anataka wabaki, aendelee kuwatumikisha. Na hivyo Waisraeli wanakata tamaa, wanaanza kulia wakimnung'unikia Musa, kwa nini aliwatoa kule Misri anawaleta wafe jangwani? Wanakumbuka mambo ambayo walikuwa wanafanya kule Misri, na hivyo katika kulia kwao na kukata tamaa wameingia katika dhambi ya kumkufuru Mungu. Wanaona Mungu hana nguvu tena, wanaona kwamba Mungu amepoteza ile nguvu ya kuwaongoza, na hivyo wanamdhihaki. Imekuwaje anawatoa Misri, anawaacha Farao awaangamize jangwani? Lakini Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye upendo. Anamwambia Musa, tazama, nimesikia kilio chao, nimesikia malalamiko yao, nitawapa mkate utakaowatia nguvu waendelee na safari, na mkono wa Bwana utawakinga wasidhurike na Farao. Wapendwa familia ya Mungu, sisi nasi pengine katika maisha yetu, kwa ajili ya shida na tabu na changamoto ambazo tunakutana nazo, inafika mahali tunalalamika, tunamlilia Mungu, tunakufuru, tunakata tamaa. Kwa kuwa umekuja kushiriki ibada hii ya misa takatifu, na kwa namna ya pekee unashiriki Ekaristi takatifu, mkate Kristo mwenyewe atiaye nguvu, kama vile alivyowaambia Waisraeli, mkate huu utawapa nguvu waendelee mbele. Ekaristi utakayoipokea katika misa hii takatifu ikutie nguvu, uendelee mbele, usikate tamaa, uzishinde changamoto zote za maisha. Na katika kuwa na nguvu kwa njia ya Ekaristi takatifu ndipo ambapo tunajenga ufalme wa Mungu. Tutasikia mfano wa mpanzi. Mpanzi ni Yesu mwenyewe na mbegu ni neno lake. Ardhi ama udongo ni sisi. Tunapokeaje lile neno? Wengi wanasema wako bize, na wengine wanadharau, hawatilii maanani neno la Mungu. Lakini leo iwe ni siku ya mabadiliko. Kristo anapokupa mkate wa kukutia nguvu Ekaristi takatifu, ujenge hali na hamu ya kulisikiliza neno la Mungu na kuliweka katika maisha yetu. Tukijitambua sisi ni wakosefu, tuanze adhimisho hili takatifu kwa kujuta dhambi zetu.